Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, of course. Karibu sana tuweze kukusogezea na kukujuza matokeo ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambako walikuwa na mchezo wa kwanza wa kirafiki ambao umeweza kutamatika kwa Simba kuweza kuibuka na ushindi mnono wa goli 2-0 dhidi ya Turan FC ya huko nchini Uturuki, na goli la kwanza likifungwa na Kibu Dennis katika dakika 58, huku John Raphael Bocco akija kuongeza goli la pili ambalo liliweza kufungwa dakika 60. Mpaka dakika 90 za mchezo zinamalizika Turan FC goli 0, huku Simba Sport Club wakiondoka kifua mbele kwa goli 2-0. Ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kikosi cha pili ambacho mara nyingi hatujaweza kuzoea kukiona kikianza katika michezo mbalimbali. Leo hii kocha Robertino ameweza kukianzisha katika mchezo huu wa mapema kabisa, mchezo ambao uliweza kuanza pale saa 5. Na nikukumbusha kikosi ambacho golikipa alikuwa Feruz, namba 2 Jimson, namba 3 Israel, namba 4 alicheza Kennedy, namba 5 alicheza Kazi, huku namba 6 akicheza Kapama, namba 7 akicheza Peter Banda, namba 8 akicheza Hamis, namba 9 akicheza Chilunda Kramo pamoja na Moses Phiri. Mpaka dakika 90 Kibu Dennis akitokea benchi akaweza kukipachikia na kuipa Simba Sport Club goli la kwanza la ushindi, huku John Raphael Bocco akiweza kuipa Simba Sport Club goli la pili mpaka dakika 90. Kipenga cha mwamuzi kinapulizwa kuweza kuashiria kwamba dakika 90 zimeweza kutamatika. Simba Sport Club walikuwa mbele kwa goli 2-0. Na mchezo wa pili ni hapo majira saa 12 za jioni kwa masaa hapa nyumbani Tanzania, ambako utachezwa mchezo wa pili wa michezo hii ya kirafiki ambayo inaendelea huko nchini Uturuki, ambako wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kujifua na kuweza kujiweka sawa kuweza kujiandaa na msimu wa mwaka 2023 24 katika mashindano mbalimbali. Je, katika kikosi cha hapo jioni wengi wanategemea kuona kile kikosi cha kwanza ambacho Simba huwa ikianza kinaanza katika mchezo huwa hapo baadaye. Nazungumzia wachezaji kama kina Luis Miquissone pamoja na wachezaji wengine ambayo kinaonana pamoja na Fabrice Ngoma wanategemewa kuweza kuanza katika mchezo wa hapo baadaye. Pasipo na shaka utakuwa na mchezo mzuri, lakini pia kwa ushindi huu wa kwanza Simba ni kikosi ambacho kimeweza kuanza, ni kikosi ambacho mara nyingi wachezaji huwa wapewi nafasi na wameweza kuonesha kile kitu ambacho wameweza kuaminiwa na kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Dakika 90 zimemalizika, Simba Sport Club akishinda mchezo wa kwanza, aliweza kutoa draw. Baadaye tunasubiria kuweza kuona mchezo wa pili kunako siku hii ya leo, ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2023, nini ambacho wekundu wa Msimbazi Simba wataenda kukifanya? Je, wataendelea kushinda au wataendelea kutoa sare au wataenda kupoteza? Hapa hapa kunako channel hii tutakupa update zote za kimichezo na burudani. Usihangaike kuweza kutafuta habari zingine kunako sehemu nyingine. Hapa ndipo sehemu pekee ambako unapata taarifa zote ambazo zinatokea huko Uturuki. Cha kufanya, bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Moja kwa moja utaweza kuungana nasi kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata yote kimichezo na burudani ambayo.